Tatu kuna mchongo kitiki. Wewe mwenyewe.
Mpaka mtongo utiki. Kwa tiki tunaaibika.
Yaani wewe mwenyewe.
Ah. Kumbe unakaa mitaa hii? Ah, kweli wewe chizi. Ah, wewe rafiki yangu wewe kweli kichaa. Oya mwanangu, huyu. Ah, huyu kapagawa.
Umesikia? Sikiliza.
Yaani huyu dada huyu ana akili hata moja.
Alafu jiheshimu basi Mandevu, jiheshimu basi. Wewe unakuta watu tumekaa hata kusalimia usalimie.
Rafiki yangu unakaa mtaa huu?
Mandevu, Mandevu. Hem nisikilize basi.
Wewe umesikia mwanangu nikwambia kitu?
Wewe ndio nisikilize mimi, uwezekani unakuja hapa hata salamu utoe unaanza kumwambia uchizi. Wewe unamjua, unajua?
Wewe mimi namjua huyu.
Wewe unamjua?
Huyu hana akili.
Wewe unamjua? Acha mambo ya kijinga bwege. Wewe unamjua? Eti unakuja kabisa unaongea oh kichaa, oh kichaa. Wewe usha kumuona uchizi wake? Oya, jiheshimu ujue, jiheshimu. Huyu mke wa mtu. Huyu mali ya mtu. Usione kaka kaa tu hapa unamuita chizi, unamuita chizi. Wewe umempeleka Mirembe, umempeleka Mirembe. Oya omboi. Wewe bwege nini? Mwangalie vizuri, mwangalie vizuri. Anaweza kaa chizi huyu. Anaweza kaa chizi. Huyu vipi huyu? Mwakuja hapa naongea mambo ya ajabu ajabu.
Ah, samahani.
Utakuja upigwe ufe.
Samahani jamani. Kuna mdada fulani hivi nilikuwa nimefanya naye mchongo fulani hivi. Sasa katika kufanya ule mchongo yeye ndio kasababisha tupige hela ndefu sana, lakini yeye ndo alikuwa mseti mipango. Sasa nimemfananisha na huyu kwa sababu alikuwa nani staili zake za nywele ni hivi hivi.
Mchongo.
Yani kwamba alisababisha tukapata kama milioni 10 hivi. Kuna jamaa tulimuingiza mkenge. Lakini hapa sasa ndo nimekuja kumwangalia vizuri nimekumbuka sio yeye.
Si huyu?
Hamna, sio huyu.
Ndio mimi.
Mpe.
Hamna, nimemfananisha.
Wewe ongea na mwenzio. Kwa hiyo ndo zipo humo.
Hamna, sio huyu, nimemfananisha. Hapa ndo nimekumbuka.
Ndio huyu. Wewe ongea na mwenzio.
Hamna, sio huyu.
Oya, Mandevu.